Na swala la kuwapa viongozi Ihefu. Cha kwanza nimezungumza kwamba kabla hatujafanya maamuzi haya tulimshirikisha coach. Na utagundua kila mchezaji aliyeondoka kwenye position kuna quality players. Gadiel Michael na Yahaya Mbegu. Yahaya Mbegu hakupata nafasi kubwa ya kucheza kwa sababu ya kuwepo kwa Gadiel Michael, lakini quality of the player ni quality kubwa sana. Kwa tunaamini kwamba hakutakuwa na gap lolote kubwa kwa kutoka kwa Gadiel Michael wakati yuko Yahaya Mbegu na Amos Kidikilo katika hilo eneo. Lakini meona kwenye central defender ameondoka Onyango, na pale tuna central defender zaidi ya wanne. BMS, tuna Mangalo, tuna wachezaji zaidi ya Hamadi. Kwa hiyo pale hakuna impact yoyote. Kwenye defensive midfield ameondoka Chuku, lakini pale tulikuwa na Aziz, the national team player. Lakini Aziz na Kagoma. Kagoma national team player na Aziz katika lile eneo. Bado hatuoni kama kuna athari. Attacking midfield ameondoka Chuku, lakini ninyi mtakubaliana na mimi kwamba tulikuwa na best player wa last year Bruno. Bruno hapati nafasi kwa sababu ya uwepo wa Chuku. Mchezaji unamuuza anapokuwa kwenye peak, ndio unamuuza, unamrelease. Na huu ndio umekuwa utamaduni wa Fountain Gate. Wanaofuatilia soka la wanawake wanajua last year tumeondoa wachezaji 7 kwenye timu yetu ya wanawake. Wameenda kwenye vilabu mingine. JKT mwenyewe kanifaika na wachezaji 4. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni jipya ambalo tumelianza kama Fountain Gate. Kwa hiyo hatuoni kama kuna athari kwa sababu coach was involved na amependekeza na ameona kwamba inawezekana kuwatumia wachezaji waliopo kwenye zile nafasi ambazo wachezaji wameondoka na vile vile tukaweza kufanya vizuri. Kuwapa viongozi, hatujawapa viongozi. Sisi tulichokifanya ni kupunguza gharama zetu za uendeshaji kwa kupunguza maeneo ambayo kuna watu wengi ambao si hatudhani kama wakati mwingine kazi zinaingiliana, ikiwa ni sehemu ya kucontrol cost. Tunakuwa na timu ndogo, tunakuwa na management team ndogo ambayo inaweza ikafanya kazi. Sasa inawezekana Ihefu wameona kwamba hawa watu kwa sababu walifanikisha sana Singida, wanaweza wakasaidia kuifanikisha Ihefu na wakaweza kuwachukua. That's the other arrangement kati yao, lakini sisi siwezi kuiongelea. Lakini sio kwamba tumewapa sisi hawa viongozi. Nasibu Mkomwa anasema sintofahamu kati ya wamiliki wa Singida. Wamiliki wa Singida ni kina nani? Labda mwenzangu unajua kuliko mie. Kwa kweli hakuna mmiliki mwingine wa Singida. Singida Fountain Gate inamilikiwa na Fountain Gate Academy. Na ndio nafikiri ndio tulitangaza muda ambao tulikutana kwa kuitaarifu kwamba Fountain Gate mwezi Juni, ilikuwa mwezi Juni, Fountain Gate imeichukua timu iliyokuwa ikiitwa Singida Big Stars. Kwa hiyo sasa huyo mtu mwingine ambaye tumekorofishana naye sijui ni nani. Nilikuwa najaribu kufikiria hapa. Labda mke wangu. Lakini hakuna mtu ambaye tumemiliki mwingine ndani ya Singida. Sasa huo ukorofi sijui unatokea wapi. Kwa nadhani nimelijibu vizuri. Singida kubadilishwa jina, tulisema wakati ule kwamba timu yetu inabaki Singida kwa sababu ya maombi makubwa ya watu wa Singida, na bado tunaendelea kulitekeleza hilo. Na kwamba tumenunua uwanja wa Gwambina, ni kweli Fountain Gate imenunua uwanja wa Gwambina, na kama mnavyofahamu uwanja wa Gwambina ulisimama kwa muda mrefu kutumika. Tuko kwenye kutengeneza vizuri na kuhakikisha kwamba unarudi kwenye standard yake nzuri. Kwa sasa ule uwanja utatumika kwa ajili ya program za vijana. Tunaanzisha program yetu ya vijana pale, tunaita Youth Empowerment Through Soccer, inaanza kule kwenye uwanja wa Gwambina na zile hostel. Kama kutakuwa na hitaji la kuihamisha timu kuipeleka Gwambina, basi hiyo ni taarifa tofauti tutaitoa, lakini kwa sasa hatuna taarifa hiyo ya kuipeleka timu yetu kwenye uwanja wa Gwambina, kama ulivyouliza Nasib.
Nasibu aliuliza swali lingine alikuwa anasemaje kuhusu kupandisha vijana.
Ana jitihada za madeni.
Jitihada za madeni ndo hizi tunazozifanya. La kwanza ni kuhakikisha tunapata fedha za kuweza ku negotiate na wale wanaotudai na kumalizana nao, lakini la pili ni ku cut down cost ili tuweze kuiendesha klabu yetu katika level ambayo inawezekana. Kama nilivyosema, tulikuwa na zaidi ya wachezaji 40, tuna viongozi walikuwa wengi kwenye management team. Kwa hiyo tumeweza kupunguza idadi ya watu 26 wanaweza kuiendesha timu na tukaweza kufanya vizuri sana kwenye ligi. Kwa hiyo mapendekezo ya kocha kwamba tukiwa na wachezaji 26 wanaweza kabisa kuiendesha timu vizuri kuliko ilivyokuwa mwanzo. Singida ni ile ile. Nataka kuambia unaiona Singida ni ile ile. Quality ya players waliopo, hawa ndio kwa sehemu kubwa hawa ndio walifikisha kwenye nafasi ya 4 msimu wa mwaka jana. Hawa ndio wachezaji wote walikuwepo na kufikisha nafasi ya 4. Kwa hiyo hatuoni kama kuna upungufu wowote wa wachezaji, quality players wapo na tunaenda kuhakikisha tunafanya vile vile. Na malengo yetu hayajabadilika katika msimu huu. Na swali la Teddy ambaye ameungana na Juma anasema makocha na viongozi, nadhani nimesema nizungumze kwamba technical bench yote hatujairuhusu iondoke. Tunadhani ni watu key, tunataka tuwa nao. Kwa hiyo technical bench yote inaendelea kusimamia timu yetu, na naamini kwa sababu technical bench ndio msingi wa kuhakikisha timu inafanya vizuri, basi timu itaendelea kuwa vizuri.